Mtaa wa Kayole ulio na wakazi wa matabaka mbalimbali ndiko anakoishi mwanamke mmoja ambaye kama wengine anahangaika kulisukuma gurudumu la maisha. Mama Josephine Arumba ni mfano wa kuigwa, mwanamke aliyepambana na mengi na kufanikiwa. Hii ni kwa sababu mosi, ni mzaliwa wa Rwanda aliyewahi kuolewa na Mkenya, na pili, ijapokuwa pato lake si la kuaminika, amefanikiwa kuwasomesha wanawe hadi chuo kikuu pasina msaada wowote. Haya ndiyo yaliyomsibu.
Hasa mi kutoka Rwanda nilikuja nikiwa mdogo, nimelelewa Kenya. Na nilikuja na wazazi wangu, na ilipofika mwaka wa 88, 86 wakawa wenye kurudi Rwanda. Sasa mimi nikabaki kwa sababu nilikuwa nafikiri nimepata mchumba. Nilibaki katika hiyo hali ya ndoa ambayo haikuwa ndoa. Ilibaki na mateso tupu.
Josephine na mumewe waliishi maisha yaliyogubikwa na vurugu nyingi, kadhalika malumbano. Anadai kuwa kila alipojaribu kukijua chanzo cha hali hiyo, alikumbana na ngumi na mateke yaliyorushwa na mumewe.
By 1995 ni 1996 nikaweza kushika mimba yake, ambapo nilipata mtoto msichana 96. Na huyo mtoto msichana bado matatizo ikawa ni mengi, anapenda wanawake huku na huku, anazurura, mapigo, ulevi.
Anadai pia kwa wakati mmoja alivunjika mguu na hata kuumizwa figo zilipotokea purukushani kati yake na mmewe. Kila alipopigwa alilazimika kwenda hospitali mwenyewe kutafuta tiba.
Kikunywa pombe anakuwa wazimu kabisa. Taanza vipigo juu. Siwezi sema alikuwa ananipiga nimetoka wapi juu tumeshinda kwa kioski ameniona. Hata unaweza kuja kupate uko mgonjwa kabisa, ulishikwa na malaria juu ya hii maji tunashinda ndani tukikata mboga umelala. Na akiingia ataingia na hiyo mlango, apate chakula umeweka hapo kwa meza, hata taka kuikula nataka kumsavu na labda hujiwezi, unatetemeka juu umeingiwa na malaria. Sasa kuanzia hapa tutapigwa mpaka malaria inapona ukienda. Nilijaribu kutafuta usaidizi, wazazi wake waliongea, ndugu zake waliongea, na ni mtu ule ambaye ana pretend, huwa hakubali makosa.
Ijapokuwa ghasia na vurumai vilitawala kwenye ndoa hiyo, Mama Josephine alibarikiwa kuzaa watoto watatu na mme wake. Alikuwa tayari amempata mmoja wa kiume kabla ya kuolewa. Maisha hayakuwa rahisi. Bibi Josephine na wanawe walilazimika kuhamia kwenye chumba hiki kidogo ambako walipata amani. Tulipomtembelea nyumbani kwake, tulimpata mama huyu akijiandaa ndipo aweze kuwahudumia wateja wake wengine. Wateja hao ni wagonjwa katika hospitali ya binafsi ya Kayole.
Kwenye hospitali akaniambia unaweza kuwa unatupatia mboga, matunda na hata nyanya. Kulingana na zile vitu fresh tunaweza kuwa tunatumia kwa siku. Sasa huwa nafanya supply na wananilipa kwa mwezi.
Mola hamsahau mja wake, na biashara hiyo ilifana, na kwa sasa amefanikiwa kuwalea na kuwasomesha wanawe walioko kwenye vyuo vikuu.
Nikipewa chama napeleka shule, nikipewa chama napeleka shule. Hata hapa nina marisiti huwa nalipia na watoto, napata nimejaza bahasha kwa sababu shule nyingi huwa zinaitisha bankers check. Na mimi sijawahi peleka bankers check kwa sababu napelekanga 2000, 3000, 4000. Zile zote nimepata, hiyo ndio nitapeleka kwa hiyo shule na nipewe receipt. Na hakika sikuwahi nunua proti. Sasa proti ile mimi nasema nimenunua ni hizo proti. Nasema mimi siku hizi nasemanga nimenunua proti nyingi cause nimemanage kuwaweka wote watatu university. So I count hiyo ni proti 1, 2, 3.
Maisha hayakuwa rahisi, ila alikuwa anaisaka amani iliyokuwa adimu muda wote alipokuwa ameolewa. Masaibu ya Mama Josephine si mambo ya kushangaza. Kwa mujibu wa wataalam wa uhusiano, zipo sababu nyingi zinazoweza kulitikisa dau la ndoa.
Kuna wanaume ambao wanapiga wanawake wao kwa sababu ambazo hazina msingi wowote.
Kipi kilichoivuruga ndoa ya Mama Josephine?
Uzembe kati ya wanaume. Kuna wanaume wengi ambao wakioa mwanamke wanafikiria mwanamke jukumu yake ni kumtafutia na kumlisha kwa nyumba. Kuna wanaume wengi ambao ukiangalia kama yale matatizo ambayo yanatokea wakati wa sasa, ambapo wanaume wengi unasikia wana matatizo ya kuchapwa na wanawake wao.
Upi mwelekeo wa kufuata ili kupata suluhu ya kudumu katika ndoa?
Vile mlioana, mlioana kwa upendo. Mkae kwa upendo, kama kuna tatizo mtatue hilo tatizo kwa upendo. Mfanye njia moja tu ambayo inawasaidia kutatua matatizo yenu, iwe ni njia ya kuzungumziana.
Mzungumziane, mkizungumziana ifike wakati ambao mazungumzo hayawezi yakawasaidia, tafuteni njia ingine, hata kama ni kutengana, maana kupigana kuna mtu mmoja ambaye atakuja umia zaidi, na hiyo kuumia italeta kero kubwa katika familia, aidha kwako wewe bwana ambaye unafikiria uko na nguvu ya kupiga piga bibi, ama bibi atakuja umia na wewe bwana utajikuta mashakani, sababu utasema ni sababu gani ulikuwa unapiga huyu mwanamke.
Baada ya dhiki faraja, kisa cha mama huyu kimedhihirisha kuwa hakuna linalodumu, na kama ilivyoeleza mtaalamu wa ndoa na masuala ya uhusiano kwa jumla, suluhu ya matatizo ya ndoa si vita. Thelma Mwadzaya, QTV.